Bwana GB, kwanza tumekuta upo yani upo tu au ulikuwa unatafakari hizi taarifa?
Ah, hamna, mimi nimetulia, mimi hapa ni ofisini kwangu. Kwa hiyo lazima niwepo.
Sasa bana, taarifa za kocha Benchikha ni kama ilianza kama tetesi hivi kutokana na mwenendo wa kikosi chenu cha Simba. Sasa hatimaye tumeweza kuona jana klabu inatoa taarifa bwana.
Mimi tangu juzi nilishazungumza kuhusu hizo tetesi kwamba tetesi tetesi mzaa mzaa mara nyingi huwa utumbua usaha. Ukiliona jambo linazungumziwa sana, Waswahili wanasema lisemalo lipo, na kama halipo basi linafanya nini? Linakuja. Lakini hatimaye jana yametimia, sawa, mwalimu Benchikha ameachana na Simba kwa makubaliano ya pande zote mbili kwamba mwalimu anakwenda wapi? Anakwenda kwao, anakwenda kuuguza mke wake. Umeelewa bwana eh? Lakini cha ajabu tunachoshangaa mwalimu ameondoka na wanafamilia nzima, yani benchi la ufundi lake lote, wala wasaidizi wake wawili, mwalimu wa fiziki na mwalimu wa nini msaidizi, wote nao wameondoka nao. Sasa ndo watu tunajiuliza, je, na wale nao vile vile yule huyo mgonjwa anamuhusu, wanaenda kumuuguza mgonjwa wote?
GB kama GB, kwanza tukianzia hapo, pengine wewe kama mwanachama wa Simba lakini pia shabiki lialia wa Simba ambaye umekuwa na ushawishi mkubwa mno miongoni mwa wanachama wa Simba, hili ulitegemea kuliona linatokea kwa Abdelhak Benchikha kuondoka hata kabla ya msimu?
Nilishazungumza wakati anaondoka Robertinho, anakuja nani? Anakuja Benchikha. Na kabla hajakuja Benchikha, umeelewa eh? Mimi nilivyoona tu tetesi zile kwamba Benchikha anataka kuja Simba, anataka kuja Simba, mimi nilimfuatilia Benchikha. Benchikha namfahamu tangu kipindi kile, namfuatilia wakati anakuja kucheza na Yanga, nilijua undani wake, sawa eh? Lakini na sifa zake, umeelewa? Unajua mtu yoyote ukitaka kumfuatilia, mfuatilie wazifu wake wote. Kwa hiyo wazifu wa Benchikha nilishawaambia wana Simba kwamba tunamfukuza Robertinho, lakini hizi mic mtazirudisha. Huyu mwalimu ambaye tetesi zinaenea kwamba anakuja Simba, sidhani kama ataendana na uongozi wetu uliokuwepo sasa.
Kwa nini hakudhani kama pengine angeendana na uongozi uliopo?
Yaani kutokana na Benchikha yuko straight, afu uongozi wetu si umepinda pinda sana. Mambo yake hayakai straight. Mambo yake yanakuwa ya kupinda pinda. Na Benchikha ni mwalimu ambaye ni utilizer, sio developer. Unapozungumzia developer kocha, maana yake ni kocha ambaye anatengeneza vijana, anakuja anawatumia kuwakuza kutoka kwenye low development to high development. Lakini utilizer the coach will use so all players we have already nini developed, yani wachezaji ambao tayari washaendelezwa, yeye anakuja anawatumia kama vile unavyomwona Guardiola. Lakini style ya Robertinho ni mwalimu kama Klopp, hawa ni madevelop, huwa wanachukua wachezaji wadogo wadogo na si umeona Klopp anavyofanya ndo walimu wa design ile. Lakini mtu kama Guardiola yeye anataka mchezaji tayari ameshakuwa mkubwa, yuko vizuri, yeye akija tu kama kina Haaland wale kina De Bruyne, yeye anakuja complete player, anakuja anaingiza nini mifumo yake ili aweze kupata mataji.
Ameshakuwa complete. Anakuja kufanya kazi.
Lakini kwa mwalimu kama Benchikha ndo staili yake ndo hiyo. Kwa hiyo usikute saa nyingine labda wamepishana kwenye makubaliano. Kuna wachezaji labda alikuwa anawahitaji, kaona uongozi hauendani na nini na matakwa yake, kaamua afanye nini, aondoke, kwa sababu anaona CV zake zinazidi kufanya nini, zinazidi kushuka.
Sasa ukizungumzia sio wachezaji GB, mbona bado ni mapema, dirisha dogo limeshapita, maana yake ilikuwepo mbele dirisha kubwa la usajili.
Makubaliano walimu wakubwa huwa wanayafanya mapema, sawa, kwa sababu zimebakia mechi 9. Dirisha la usajili halina hata mwezi mmoja mbele kufunguliwa, kwa sababu ni mara nyingi mwezi wa 5 mwishoni kuelekea wa 6. Sawa, ligi inakuwa ishatamatika na ligi inafanya nini? Kwa hiyo watu sajili hizo wanazianza mapema. Usikute kasha hapa mahitaji kwamba anahitaji mchezaji fulani, mchezaji fulani, mchezaji fulani, alafu akaona kabisa kwamba no response from the leader, kwa hiyo kaamua bora afanye nini? Aachie. Na hata sajili zetu zilizopita vile vile tumeona pale anatolewa Moses Phiri, anatolewa na Baleke, wameletwa nani? Wameletwa Fred Michael, wameletwa na Job. Inawezekana ikawa hajalizika nao. Sawa eh?
Maana yake moja kwa moja inawezekana sio pendekezo lake.
Sio pendekezo lake, kwa sababu ingekuwa pendekezo lake tungemlaumu yeye, kwa nini alikuwa hawatumii. Umeona, especially katika mechi za kimataifa alikuwa hawatumii mechi kubwa kama na National, hakuweza kuwatumia. Kwa hiyo moja kwa moja unaona sio pendekezo lake. Kwa hiyo labda ameona hivyo, kaona kabisa hapa kuna uswahili mwingi. Kwa hiyo ndio maana akaamua faini aondoke, kwa sababu Benchikha ninamjua mimi yuko straight. Benchikha alishawahi kuiacha Belouizdad Airport. Hii mambo ya makubaliano hivi. Akaamua iache timu ya Airport, akachukua gari akarudi zake nyumbani kwake. Yaani yule jamaa ndo alivyo. Benchikha ameiacha Usma. Benchikha ameiacha Raja Casablanca akiwa amewapa mataji na akawaacha kwa sababu ya kumuuza Meziani.
Akiwa amewapa mataji lakini.
Kawaambia msiuze mchezaji, niongezeni mtu moja mbili tatu, kina Eric Bonasu. Lakini mwisho wa siku viongozi wa Usma walimuuza nani? Meziane, wakampeleka Belouizdad, na yule nani Eric Bonasu hawakumpata kwa moja kwa moja, akaona hawa wanasumbua, ndo akaamua bora afanye nini?
Aliona hawezi kuendana na yeye.
Kuendana nao, akaachana nao, ndo akarudi zake nyumba, akavunja mkataba, akarudi zake kwake, akawa amekaa mpaka anakuja Simba. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kwa Benchikha kuiacha nini? Kuiacha timu.